Sisi tuvune overflow, tupandeni mbegu, tupande mbegu iliyo njema. Do you know today watu wamefundishwa kuhusu maombi sana na wamesoma kuhusu vitabu vya maombi sana, ila kuomba hawaombi. Yes, naweza simama hapa hivi niwafundishe masaa 2 kuhusu maombi, alafu tufike kuhusu kuomba na ukatae kuomba. Unaweza soma kitabu inaitwa The Power of Prayer na usome the whole book, alafu kisha baadaye usiombe. Let me tell the truth, unaombanga wakati unaomba. Na kuanzia leo ningetaka nikujulisha kwamba a prayerless Christian is a powerless Christian. A prayerless believer is a powerless believer. Ikiwa siku ya leo uko hapa hivi na unataka kuwa mtu mwenye nguvu katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kuonekana, lazima uhusishe maombi. Maombi hubadilisha mtu. Maombi hubadilisha mtu mpaka muonekano, mpaka mtazamo. Ukikutana na mtu mwenye maombi, kusema kweli, uso wake umeng'aa, una utukufu. Na hiyo ndiyo matamanio ambayo yanapaswa yatuongoze mwaka huu wa 2025, ya kwamba maombi iwe ndiyo mavazi yetu ya.